Maisha yetu katika ulimwengu huu kama waumini yamegawanyika sehemu mbili. Kuna maisha tutakayoishi nayo hapa duniani, nayo ni mafupi, lakini kuna maisha marefu ambayo tutakuja kuishi, ambayo hayana mwisho, nayo ni maisha ya akhira. Kwa hivyo kama tunavyojitahidi kutengeneza maisha yetu ya duniani, tuna dharura kujitahidi maradufu kutengeneza maisha yetu ya akhira, kwa sababu fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, hazikuwa hizi starehe za dunia, muda tutakaotumia duniani ukiulinganisha na maisha ya akhira, ila ni muda mfupi sana. Yatosha wewe unaona sasa hivi kumepambazuka, umeanza shughuli ya kurekebisha, kuandaa watoto kwenda madrasa, lakini saa hii jua ndio lishaanguka na unaona ni sasa hivi, bali umechelewa labda kuja kwenye muhadhara, maanake ulikuwa ukiona zile kazi kama ndio umezianza, lakini ndio siku imeisha. Hivyo hivyo ndivyo unavyoisha mwezi na ndivyo unavyoisha mwaka, na kama vile unavyofanya kazi zako zikaisha, na maisha yako vile vile ukianza yataisha, yana mwisho. Kinachohitajika katika maisha yetu ni kujua hapa huu muda mfupi tuutumie katika kutengeneza ile nembo ya dunia ni fupi, kullu man alaiha fan, kila aliye juu ya mgongo wa ardhi ataondoka. Ndiyo dunia yote. Dunia yote imebebwa na haya maneno matatu, kullu man alaiha fan, kila aliye juu ya ardhi basi hana budi ataondoka. Lakini maisha yetu ya akhira title yake utakuta ni ndefu, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Allah tabarak wa taala sema watakaa milele ndani ya janna, na ndiyo makao mazuri na sehemu tulivu zaidi ni mtu kukaa ndani ya janna. Allah tujalie ni wenye kuirithi jannat alfirdaus alala. Kwa ajili hii ni lazima tukumbuke kwamba haya maisha tunaoishi mafupi hapa duniani yana kheri nyingi ambazo zaweza kuwa ni sababu ya wewe kufaidika ukayaishi maisha marefu ya akhira katika neema nyingi. Allahu tabarak wa taala kwa rehma yake akatuletea kitabu Qur'ani, akatuletea mwalimu bora mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuijenga tamaa yetu ya kupata kheri tutakapoondoka na kutovunjika moyo kwa maisha haya mafupi ya dunia. Vitu hivi viwili, kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakatupa tamaa nyingi sana. Qur'ani inatuonyesha waweza ukafanya jema moja ukalipa mpaka 700. Ukafanya jema moja tu malipo yake yakaanzia 10 mpaka 700 na ukaongezewa, kama anavyosema katika Qur'ani, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah tabarak wa taala sema mfano wale wanaotoa kwa ajili ya Allah, kamathali habba, ni mfano wa mtu ambaye atapanda mbegu moja pengine ya mahindi, lakini mbegu ile ikitoa itue masuke 7, kila suke moja lina tembe 100, haba 100, 7 mara 100 ni 700. Mtu amepanda mbegu moja Na amezalisha masuke saba, na kila suke moja lina tembe saba. Ina maana faida amepata baada ya mbegu moja amepata 700. Hivi ndivyo inavyokuwa kwa yule ambaye ataifanya kheri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa umri wetu kweli mfupi, lakini Qur'ani imetulekeza tunaweza katika umri huo mfupi tukafaidika pakubwa kesho akhira. Dini hii utukufu wake ya kuonyesha unaweza kutoa au kufanya kheri nusu ya tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ukafanya sadaka ya nusu ya tende, ya tende moja, haba moja ya tende, tena ukaigawa nusu, ile ikakutenga mbali na moto wa Jahannam, ikawa ni sababu wewe uepushwe kando na moto wa Jahannam kwa amali ndogo kiasi hicho. Lakini pia Qur'ani ikatuonyesha hata yale maji yetu ya udhu, unapotawadhi kwa ajili ya kuswali, basi kiasi yanavyomwagika katika kila kiungo ndivyo inavyosafisha, inavyomwaga na kutoa madhambi yako uliyoyafanya katika siku. Subhanallah, kila kiungo kinapopata maji, yale maji yale yanayoshuka kwenye viungo vile, mkono, uso, miguu, ndivyo yanavyotoka na dhambi zako zilizokuwa katika mwili. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, araaitum law anna fi babi ahadikum nara au law anna inda babi ahadikum nara yaghtasilu fihi khamsa marratin fil yawm hal yakunu lahu min daran. Mwaonaje lao mtu mbele ya nyumba yake kuna mto, katika mto ule anaoga mara tano kwa siku, atabakiwa na uchafu wowote? Qalu la, wakamwambia haiwezekani, mtu huyo atakuwa safi sana kuoga mara tano kwa siku, tena kwenye maji mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika mithlu salawati alkhams, huo ndio mfano wa swala tano. Moja katika faida ya swala tunazoziswali ni kama unaoga kwa siku mara tano, unakuwa msafi wa mwili na swala zinakufanya uwe msafi wa moyo, inakuepusha na hatari ya dhambi. Kwa hivyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchango wako wa pili katika kukufanya wewe uwe na tamaa mzuri ya baada ya maisha haya mafupi ya duniani, akulekeza mambo madogo ukiyafanya yanavyokusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu aweza kumkasirisha au akamuudhi Allah tabarak wa taala, akazungumza neno likamkasirisha Allah, akafanya kitendo kikamuudhi Allah, lakini mwanadamu yule yule akatoa sadaka katika siku yake, sadaka ndogo tu, asema inna sadaqata la tutfi'u ghadaba rabbi kama yutfi'u alma'u an-nara. Ile sadaka ikawa ni sababu ya kuzima hasira za Allah kama vile maji yanavyozima moto. Sasa angalia Allah tabarak wa taala, muumba wako, Allahu akbar, aliye mkubwa, ukamkasirisha, lakini kwa jambo dogo ukalifanya, tena kumfanyia kiumbe mwenzako, yeye akaondosha hasira yake kwako. Ni kuonyesha kwamba dini hii yatupa tamaa kubwa ya maisha mazuri ya kudumu.